Serikali ilisitisha utoaji wa mikopo hiyo baada ya kubaini kuwepo kwa upendeleo kwenye utoaji wake pamoja na baadhi ya viongozi kuitumia vibaya na kutowanufaisha walengwa. Uamuzi wa kusitisha utoaji wa mikopo hiyo ulifanywa na Rais Samia na kutaka utaratibu wa utoaji mikopo hiyo ubadilike na utolewe kupitia benki. Taasisi ya Wajibu ilikwisha wahi kufanya utafiti kuhusiana na matumizi ya mikopo hiyo na kuainisha namna bora ya kunufaisha waliolengwa. Tunaye hapa moja kwa moja Moses Kimaro, yeye ni mkurugenzi wa ufuatiliaji wa uwajibikaji kutoka taasisi ya Wajibu na kuliangalia jambo hili. Kimaro, karibu kwenye taarifa yetu ya habari, na hebu tuambie tu kwamba kwenye utafiti ule mlioufanya kuhusu matumizi ya mikopo ile, ni ipi mliona ndio ilikuwa changamoto kubwa zaidi?
Tunashukuru sana Azam TV kwa kutualika taasisi ya Wajibu kuzungumzia utafiti ambao tuliufanya. Utafiti wetu ulijikita kuangalia ufanisi na ubora wa uendeshaji wa mfuko wa wanawake wa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kama ilivyozoeleka inaitwa mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri.
Ndio nitaka kujua tu kidogo Kimaro, nitaka kujua tu kwa haraka, muda wetu ni mfupi.
Sisi tulifanya
Changamoto kubwa mligundua ilikuwa ni nini?
naam. Changamoto kubwa ambazo tuliziona katika utafiti ulikuwa ni kutorejeshwa kwa sehemu kubwa ya mikopo iliyotolewa, na hii changamoto pia ilionekana kwenye taarifa za CAG. Fedha nyingi ambazo zilikuwa zimekopwa zilikuwa hazijarejeshwa, lakini pia mfuko kushindwa kuwa endelevu na kutoa usawa kwa maana ya kutokuwa revolving. Fedha zinatakiwa zikope kwenye mfuko then zirejeshwe, alafu zikope kwa vikundi vingine. Kwa hiyo hiyo non-revolving ilikuwepo, lakini upendeleo kwa vikundi pamoja na uwepo wa vikundi hewa, kushindwa kutoa mikopo kwa wahitaji wengi, yani maombi yalikuwa ni mengi kuliko uwezo wa halmashauri kutoa mikopo hiyo, lakini wasimamizi kutokuwa na rasilimali za kutosha kwa maana ya kufuatilia marejesho, kutoa mafunzo kwa vikundi, lakini pia kuhakikisha kwamba usimamizi wa zile mikopo iliyochukuliwa na vikundi inafanya kazi zilizolengwa kama jinsi ambavyo zilikuwa zimeombwa.
Sawa sawa sawa, Kimaro, inatosha hizo kwa kuanzia tu inatosha.
Lakini
Sasa hebu tuambie, serikali imeamua kufanya mabadiliko kwa kuanza na halmashauri 10 za mfano.
naam,
Unadhani hii ni hatua sahihi na ni kwa nini?
sisi tunaona hii ni hatua sahihi na ni uamuzi ambao ni mzuri kwa sababu halmashauri nyingine zitakuwa zikiendelea na usimamizi wa marejesho ya mikopo hiyo, wakati hizi halmashauri 10 zikiendelea na ya pilot ambayo inafanyika. Sasa uamuzi huu unatoa nafasi ya kujifunza na kuboresha kabla ya kufanya kwa nchi nzima. Namna ambavyo usimamizi wa hii mikopo unaweza kufanyika kwa kupitia benki kama jinsi ambavyo imezungumzwa kwenye bajeti, hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Pia tunaweza kutoa maoni sisi kama wadau juu ya uendeshaji huu mpya ukilinganisha na ule uliopo kwa ajili ya kuboresha sheria, kanuni na miongozo hapo baadaye. Lakini pia faida nyingine ya hii pilot ni kama mfumo mpya hautafanya kazi vizuri, basi madhara yake yatakuwa ni madogo kwa sababu watatesti kwa halmashauri 10. Na categories ukiziangalia walizozichukua, wamechukua majiji, wamechukua miji pamoja na halmashauri za wilaya. Hii ni category nzuri katika kufanya hii pilot. Hasa kikubwa ni kwamba tunashauri pilot isichukue muda mrefu sana kufanyika, ili kama kutakuwa kuna mafanikio yanayopatikana basi yatumike kwa kuwanufaisha wanufaika wengi zaidi. Lakini pia sisi kama wadau tunaendelea kufuatilia pilot hii ili kuweza kutoa maoni yetu pale tutakapokuwa tunahitajika.
Kimaro, miongoni mwa maoni yenu mlioyatoa na mapendekezo ilikuwa ni mikopo hii ipite benki, na umegusia hapo, na serikali imechukua wazo hilo bila shaka, na hata kama ilikuwa kwenye mipango yake, lakini kupita benki unaona litakuwa na msaada zaidi, kwa sababu huko benki kwenyewe watu wanakopa na tunaambiwa kuna hiyo mikopo inaitwa chechefu. Ni vipi benki peke yake inaweza kuwa msaada mkubwa?
Sisi katika mapendekezo yetu tulisema ni mfumo wa kibenki, sio kupitia benki. Kuna tofauti hapo. Tulisema utumike mfumo wa kibenki. Sasa kwanza ni kuanzishwe vitengo vya usimamizi wa mikopo, yani BDSU, Business Development Service Units, katika halmashauri zote nchini. Alafu watumishi watakaofanya kazi katika vitengo hivyo wapewe mafunzo ya usimamizi wa mikopo kwa mfumo wa kibenki ili usimamizi uwe wa uwazi na wa uwajibikaji katika mikopo. Na tatu, mifumo ya kielektroniki itumike zaidi kuliko kutumia watu kwa ajili ya kupunguza ile interaction na masuala mazima ya ubadhirifu na vitu kama hivyo. Lakini nne ni serikali itenge fungu kwa ajili ya usimamizi wa mikopo hiyo, kwa maana ya vile vitengo vipewe fedha za kufanya mafunzo kwa vikundi vinavyokuja kukopa, lakini kufuatilia marejesho na usimamizi wa hivyo vikundi. Na tano, kuboresha mfumo inayotumika iwe rafiki kwa makundi ya watu wenye ulemavu na kuimprove accessibility, kwa maana ya kwamba watu wenye ulemavu basi kuwe na fomu fulani labda za braille kwa watu ambao hawana uoni mzuri, ili waweze kuzitumia kujaza, kwa sababu unapompeleka kujazia kwenye mfumo wa kompyuta inaweza ikawa labda ni ngumu kwa sababu yeye haoni kuweza kujaza zile fomu kwa ufanisi. Kwa hiyo ni maboresho hayo ambayo tunayatarajia, lakini kwenye huu mfumo tulishauri kwamba mfumo wa kibenki ndo utakuwa mzuri zaidi, na hii ni kutokana na kwamba identity ya huu mfuko utabaki kuwa ni wa serikali na sio labda mathalani wa benki fulani. Kwa hiyo hilo tuliona kwamba ni angalizo liwepo na liweze kusaidia mifuko hii, mikopo hii iweze kuwawezesha wananchi kiuchumi kama jinsi inavyotakiwa.
Nakushukuru sana Moses kwa uchambuzi wako.